Tofauti.
We are just the weapons that were formed to kill you.
The Bible says, and the dry bones shall come to life.
Yes. Oh yes.
Ndio hizi hapa mbele ya watu.
Bado hazijapata life, but you are looking unto it.
Hazijapata. How much do you weigh?
Yeah?
How much do you weigh?
Well, what I know is J Peter 50.
Kwa hivyo hata hii 70 yangu siko mbaya.
Uko 70.
70 yangu siko mbaya.
Kwa economy ya Samoe.
Ah ah, we.
Kwani baba yako ni pastor?
Ah ah, we unataka
Unajua watoto wachungaji ndio wanakula rahisi. Kila Sunday wanajua mzaa yako na gig.
Ajabu kanisa na kamera.
Every Sunday wakitumwa tu, excuse me, nileteni hiyo mafuta ya anointing. Ngapi? Wilbaro mbili, wanajua mzaa yako wapi?
Mboka.
Ako mafutani.
Atakuwa mdada.
Kwa mafutari, kwa mafutari.
Ah, my God. Ah, if you were not to be a comedian, what would you have been?
If I was not to be a comedian, a doctor. Yeah, laughter is the best medicine, and I don't think there's somebody who administers as well as me.
As you.
Yes.
My God.
I was there to heal people. So kama singekuwa comedian, I daktari.
Bado daktari. Same, same thing.
Same, same profession.
High school life, how was it?
It was interesting, you guy. Come on.
Which high school?
Sameta Boys High School. Which high school you?
Sameta nilienda tano, kwa hivyo hakuna haja. I went to 5 of them. There's no need.
No, no. In fact, if somebody asks
And I have good reason. It's a long story.
you ulienda shule gani, just tell him group of schools. They will understand.
Group of school. But for me, it was group, literally.
Ni tano.
Like that.
Ni mingi.
Literally, it was a group of schools. I agree on that.
Tano bora.
Sameta.
Sameta Boys.
Sameta, hii iko wapi?
Iko Kisii.
Bado ina exist.
It's still there. What do you mean bado it exists? What did you expect? You know, my school was one of those schools zenye zilikuwa zile wazungu waliachanga. Actually, hiyo place ilikuwa inaitwa The Summit.
I see where this is going.
Mkisii found it hard. Ni kama nyinyi Waluhya, we are all the same. Where did Ikolomani come from? Ikolomani?
A gold mine.
Exactly my point.
A gold mine.
Yeah, you round off the nearest what you understand.
Boy, Samira, is there any teacher that you remember?
Yes.
Na mtu kumka ule mbaya, ni mgani mwenye alikuwa anafikiria uta make it?
Ule mbaya Monanda.
Mnanda?
Monanda.
Mr. Mnanda ama madam?
Yes. Mister.
Mister.
Huyu jamaa alikuwa ananichukia tu. Ananichukia tu, just hivyo tu, anitaki, anipendi. Ah.
Umewahi kutana tena after high school?
Sitaki hata tukutane, naombanga Mungu tusikutane.
Sababu mkikutana,
He must be definitely struggling more than me.
but una trauma. You clearly have a trauma. You've not grown from it.
But anyway, the other teacher nakumbuka alikuwa anaitwa Mr. Mose.
Yes.
Ah, that was the best teacher. He was my drama teacher and my literature teacher. Alikuwa msee wa maana sana. I don't know why English teachers walikuanga.
They were very loving.
They are very lovely. I don't know.
You know, my last English teacher was Mrs. Gashau.
Miss.
Miss Gashau.
Uh-huh.
Mwea Boys.
Lazima angekuwa tu madam.
Kirinyaga. Ah, madam.
Au kuwa na favorite mwanaume.
Alikuwa ananipenda. Naambia, stop it, don't read in the river between. I want Sunday Boost to read it. Nyinyi wengine nyamaseni hamna kisungu.
Na huyo ni mwalimu wa kizungu wako na accent.
That accent. What? High school girlfriend?
Yeah, well, high school.
Did you ever faced a heartbreak in high school?
No. High school was just good vibes and inshallah.
Oh my God.
Yeah, high school is just, you know, there's something that they say, you kiss many frogs before.
Ni watoto wa watu unaita machura kwa show yangu.
Funny, no.
Hiyo
No.
Ni watoto wa watu unaita machura.
haijafika Uluyani hiyo.
Is a pro, ama is the chura we are talking about?
But they come to think of it, Bab, come to think of it.
Ile chura.
Do you know all of our exes are churas?
Oh, mimi nakwambia kwanza love ya high school is the love that should be gazetted. Hiyo ndo love inafaa. Do you know ati unapenda dem na kipara? Unapenda dem amevaa tafisa hapo size 42. I don't know why those shoes used to be big by the way. Hakuna kiatu ilikuwa size ya mwingine, is either small or big.
Na hizo masocks mademu alikuwa anavaa. Hizo socks zilikuwa nini? Sikuwa yanasani hizo socks.
Hizo refu.
Zilikuwa zile Leguomas.
Legomas sikuwa ita alikuwa na demu na hizo vitu.
Ehe. Zilikuwa za mabombe, what do you mean?
Zilikuwa na ni bull.
Shule ya Leguomas, ukiona mademu anavaa Leguomas, you already know they are living a good life.
Mababi.
Hey!
Suneka girls.
Hakuna hiyo.
Bro, how did you get into the industry? How did you get into the industry?
I think it's been a process. It's been a process actually, and my process has been one of the most beautiful processes.
Oh, yes.
Yeah, because it started at a very tender age when I was in primary. But you see, primary is not that so exposed. So by the time, hey, yani, bora tu mamako akuone, you know, uko drama.
Unafanya unapigwa ngoto. Hiyo ni ujinga.
But then when you go to high school, I came to understand.
Au kuambiwa, Mitch, kuja ufanye wageni ile
Mimi kwanza babangu alikuwa ananitesa. Anko yangu alikuja, sasa alikuwa baba yangu. Manko zangu amekuja makazi nini?
Babangu alikuwa anawatishianga ile ya ako na mupya.
Atakuwa na mpya.
Niite.
We, Mitch.
Baba.
Mitch.
Baba.
Ah, acha kuitika viujinga. Mitch.
Baba.
Ni baba yangu naita nani? It's my father we are talking about.
Sawa, pole, pole. Mitch.
Baba.
Mitch.
Baba.
Mitch.
Baba.
Hebu kuja, ako na mpya. Kuja. Wafanye. Niliwaambia kuna mpya. Rudi. Rudi pale over.
Safi baba. Na unaenda una feel so proud unnecessarily. Ah, by the way nafikiri ule mzee alinitumia vibaya. But I used to carry the family image.
He used you.
He used to. Waliniwacha vile nilikuja Nairobi. By the way unajua mimi kuja Nairobi they didn't tell me, oh, go do your best. Oh, uh-uh. Hata saa hii wakipata bado they are not sure niko hapa. Baba yangu anaendanga anambia mangu nilimuona Nairobi eh. Atakuja kupigwa risasi.
Hey.
Nimefanya nini ja?
Why is it that all uncles and relatives from the village wakisikia kwa Nairobi wananyonga tu basi?
Eh? Eti kako Nairobi?
Huyo ni jambazi.
Amemaliza shule? Eti ako kazi? Hapana. Chunga vijana waombee sana.
Hadi waombe.
Our uncle zone ule anakuambianga ile CV ulinitumia nilikwambia nitapeana na hukumtumia. Shanga nani? Nani?
Anatafuta relevance.
Bana. But unfortunately or unfortunately sikuwaipata uncles kama hao mimi in my family.
Oh.
Wala wakwambia oh, tuma CV yako utakupelekea mahali.
Hao wenyewe ndio wanakutisha, wanakupatia CV yao.
Hapana, hawakuenda shule, anaitisha CV ya nini?
Yeah.
In our family kama uko na karatasi just know it's you and you and you. Hatunanga mtu ako kwa ofisi, ni mimi ndio niko na I'm the one who's doing the best. Hey. Mungu saidie ile familia.
We.
Yes.
Ukaingia Churchill?
Aha. Tangu high school by hapo ndo foundation ilikuwa though. So drama, nikaingia drama form 1. I was ever in co-curricular. Drama, music, sikosi, journalism, kuna kitu inaitwa straight talk. And yes, you remember straight talk?
Yes. The straight talk ya ukimwi.
Yeah. And I don't know why it was ukimwi. Hawakutuambia kuna vitu tunatumia hii town hawakutu prepare.
Basi hii straight talk hakutuambia kuhusu shisha.
They didn't tell us about.
I don't know why.
Hawakutuambia ati tutakuja kuitwa kababa mshahara shwaba.
Kwenda nakumbuka page 5 ya hiyo magazine ya Straight Talk ilikuwa na picha mtu amekonda before and after, before AIDS, after AIDS.
Ehe. Vibaya naenda. Eh. Ehe. Before AIDS.
After.
Jesus will never relate. Straight Talk ilikuwa na kutisha.
Bwana ilikuwa inasumbua. Do you know hizo vitu ziliisha? Do they exist?
I don't think so.
Yeah, because siku hizi watu hawaogopi ukimwi, wanaogopa tu mimba.
Ni mimba.
Na pombe mbaya.
Mmenimaliza. Nakumbuka Straight Talk ilifanya mpaka nikajoin club inaitwa True Love Waits.
I have a question. Did it wait?
For what? Wengine wakiingia agriculture.
Mimi nilifanya nikaingia inaitwa Menovela.
Men of Valor.
Menovela. How do they say it?
Where?
Vala.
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 Ah, mimi ndo vala mpaka saa hii.
Unafundishwa nini?
Eh?
Andrew Kibe.
How to focus, how to be a man who is not swayed by the earthly things. Sa earthly things mimi ndo nazitafuta.
When do you have?
A man should not, the direction of a man should not be controlled by his erection.
Yes, don't just be a man, be a man enough. Where?
Unaona dunia inakuja kukufanya ile kitu kama mwanaume.
By the way, do you know nilipata one of the guys mwenye alikuwa motivational speakers when I was in high school.
Nani Gomeri?
He quit.
Eh?
Aliquit.
Ati aliquit.
Aliquit. Na ndiye alikuwa anakuja anasema, before we start, just know quitters never win.
And winners never quit.
Never win.
Jamani kama alienda akaenda hivi akaona hii giga hizi azili. Ama watu walichanuka. Unajua sasa Gen Z sasa huwezi waitia motivational speaker. Eti mtu anakuja kuambia eti I started my chicken farm with a feather. What the hell?
Lakini millennials tulidanganywa haki.
Mimi mpaka nilibuy kitabu.
Eh?
Kuna mmoja kuja, kuna mwingine alikuja kwetu, alitubaisha books.
Zake.
Sikusoma, books za inspiration.
And I don't know why hizo books hapo mbele, yeye pekee ndiye ako na hizo kopi 8. Lakini hapo juu ameandika bestseller. More than a million copies. Omondi million copies.
Unaguza mtu anaitwa Pepe Minambo. Pepe Minambo ndo alikuwa, we.
Na tulidanganywa.
Huyo mpaka wacha wengine wakimtolea kofia, wacha nimtolee miwani. I never saw him coming until he was here. Does he still exist?
He's there.
Hey!
Pepe Minambo alikuwa dangerous.
That's a legend.
Alikuwa anakuja kumwambia praise the Lord. Mja alikuwa Mkongo.
Yes.
Praise the Lord. I want to tell you my story of how I ran from Congo. How we ran from war.
Yes.
Sasa unakaa, oh my God. Wacha tubuy kitabu yake.
Mpaka sahi, today is when you will come to realize hata kuanga Mkongo. Mkamba fulani tu anajua hustle hii town, what do you mean? Hey, hey.
Mitch, what is coming, ma? What are you preparing for us? What are you preparing?
Uncaged is here, man. Uncaged is boiling.
Uncaged.
Uncaged is still, it's still caged. We are now going to uncage it on 4th of September.
4th of September.
That is next week on Thursday.
What is happening? Where will it be happening?
It will be at the Kenya National Theatre from 5 p.m.
Come on. Jioni.
My goodness, jioni. Ukitoka kazi, we pitia theater.
Nitakuwa radio lakini nitakam.
Ukuja bana, utakuwa radio.
Nakuja.
What do you mean? Nothing is happening on Thursday, just uncaged.
No, lazima chamber ifanywe.
Chambers, wanakuanga chamber every day.
Hiyo ndo manvale. Hiyo ni manvale, hiyo ni vale.
Hiyo ni vala.
Vale ni wanaume.
Ah, basi ukimaliza vala, kuja kentini kupatia uvala.
Nakam vale.
Fungeni hisho sasa.
Ndio vale.
So Uncaged is here, man.
What is the content around?
The content around it, it's just vast, deep, wide, and so rooted into experiences, generational changes, a lot. You remember the last time we were here, I told you about, we're going to a step where now we are going to address real issues through comedy. You understand?
Yes. Yes.
Now that's where we are. Okay? So Uncaged is, I'm getting my mind out there.
Amazing.
You see, there's some topics people don't talk about. There's some humor, comics don't break into.
Yes.
There's some acts people don't do, and now we are going to get into it. Why were we not doing it before? It's because we were caged. Now I'm going uncaged.
Uncaged.
Yes.
Kwa hivyo ni mbaya mbaya.
Ni mbaya mbaya.
Pastors, bishops are not welcome.
Tafadhali, under 18, no. Under 18 hata ni mbali. Under 24.
Usikuje.
Usikuje, kaa nyumbani.
Kaa nyumbani. And if you come, laugh.
Wewe ukikuja, by the way, cheka.
Kuna hizi rows zinakuanga hapa mbili, hapa the first two rows hapa mbele.
Hapa unawaona tu hapa hapa kabisa.
Mtu anakuanga zile za
Kuja tu hapo.
ha. Ha.
Actually there was a guy alikuja comedy show yangu mchoyo kwa kicheko. Kuna watu wengine watu wananyimana vitu za maana.
Mimi nakufukuzanga toka.
Yeye anakunyima tu kicheko bana.
Hata Lola na.
Alicheka once and he took it back.
Alichekaje?
Lol.
Ladies and gentlemen. Anataka kicheko. On the 4th of September, starting 5 in the evening, live with the Kenya National Theatre, ladies and gentlemen, Uncaged.
Yes. 5 p.m.
Brought to you by one of the best in the industry right now, ladies and gentlemen. Mitch, the comedian, will be live on stage. So please make sure that how many hours?
2 hours straight.
2 hours. I'm proud.
But before the 2 hours, we have a very nice cocktail party. Where people to connect. Unajua saa zingine watu wanakujanga tu onyesho.
Yes.
Come network. Come meet people. So utapata jamaa fulani ana in line of what you're doing.
Exactly.
You see, there are professionals who are exchanging contacts. People are getting to know other people. It's either by the time tunaingia theater now, we're starting the show now, like we're getting the comedy, we already have a family feel.
Beautiful.
Yes.
So see you then, ladies and gentlemen, on the 4th of September from 5 in the evening, live at the Kenya National Theatre.
Yes.
And it's going to be going down. I say it's raw, it's real conversation, real comedy, humor. Please don't go there if you're not going to laugh.
What? Make sure you love. And by the way, tickets are so affordable.
How much? How much?
A VIP ticket goes for 1,997. I know. Just come and find out.
Umeenda kuuza kaa muhindi, unauza tickets kaa price ya muhindi 1997, my God.
Na sasa regular is
Regular ni 2201.
1247.
47. You had to change, it had to be us.
Lazima ingekuwa nyinyi. And by the way, these numbers, they are no jan numbers. Hatujaweka tu number. Unajua ticket watu sema, oh, 1500, 2000. No, these are numbers are there for a reason. Come find out. There's so much hidden in Uncaged.
Beautiful. So see you again, bro, on the 4th of September.
Thank you so much, my man. So grateful.
Nikimaliza shughuli zangu na mimi nakuja hivyo.
Pitia pale. So you know there's a lot for you.
Sawa sawa. All the best.
Thank you, my man.
And of course I wish all the best, baba.
Asante.